Miaka 3 tangu kuanza kwa umoja wao kwa aina yake. Ni katika sherehe ambayo imehudhuriwa na umati mkubwa wa wasanii kutoka tasnia ya filamu Tanzania, huku wakisindikizwa na wasanii mbalimbali wa muziki kwa ajili ya kutia nakshi nakshi burudani katika tukio hili. Tukio hili lilienda sambamba na tukio la kukata keki kwa ajili ya kuashiria miaka 3 ya Bongo Movie Unit. Katika mambo makubwa yaliyotokea katika sherehe hii ni kutuzwa kwa waigizaji wakiwepo marehemu Steven Kanumba na Juma Kilowoko ama anajulikana kama Sajuki kutokana na mchango wao katika tasnia ya filamu nchini Tanzania.
Niwashukuru vyombo vyote vya habari vya nchi hii kwa kutupa sapoti.
'Cause I've been waiting, waiting and wishing, wishing that you're coming, coming to me.
Msanii wa muziki Cindy Sanyu, baada ya kuingia kwa kasi katika mahusiano mapya ya kimapenzi na mfanyabiashara Ken Muyisa, ameamua kumfuata mpenzi wake huyu huko Afrika Kusini kwa ajili ya kufurahia wakati mzuri pamoja, huku akiwafahamisha mashabiki wake kuwa mpenzi wake huyu amemfanya kujiona kuwa ni mtu mpya. Tangu kuanza kwa mapenzi ya Cindy na Ken wiki chache zilizopita, msanii huyu amekuwa akimiminiwa zawadi mbalimbali ikiwepo gari aina ya BMW kati ya mambo mengine mengi, jambo linaloashiria mwanzo wa mapenzi motomoto kati ya wapenzi hawa. Cindy ameonyesha kuchanganywa kwa kiasi kikubwa na penzi la Ken licha ya mpenzi na mama wa mtoto wa mfanyabiashara huyu Fina Mugerwa kutoa onyo kali kwa mwanadada huyu kukaa mbali na mwanaume wake.
If you leave my love, I will never find another guy like you. Don't let them
Don't open up my eyes, so that's fine by me. So wake me up when it's all
DJ maarufu raia wa Sweden Avicii, ambaye kwa sasa yuko hospitali akiendelea kupona baada ya kufanyiwa matibabu ya nyonga ambayo aliyapata na kusababisha kuahirisha maonyesho yake makubwa aliyokuwa ameyapanga kufanya huko Miami, amewatoa wasiwasi mashabiki. Avicii ambaye anashikilia rekodi ya kuwania tuzo za Grammy amewataka mashabiki wake ambao wengi walionyesha kuwa na hofu kubwa juu ya afya yake kufahamu kuwa anaendelea poa na matibabu na atakuwa hospitali kwa siku kadhaa kabla ya kupona kabisa na kurejea katika shughuli zake. Kwa sasa DJ huyu mahiri ambaye ngoma yake ya Don't Wake Me Up imemtengenezea jina kubwa kutoka kwenye chati mbalimbali za muziki duniani, yupo katika mchakato wa kufanya kazi na Madonna, kazi ambayo inatarajiwa kukamilishwa na kutoka mara tu atakaporejea katika afya yake vizuri.
Nevi Kenzo, this is your girl Aika.
Wista right here.
Nare right here.
Usikose kuangalia E-Newz kila siku ya wiki hapa EastAfricaTV. Hala 5.
Hala 5 Jumatatu poa kabisa ya leo imekaa poa sana na imekaa kama ifuatavyo. Mange Njile toka mji mdogo wa Lalago, hala kwa wanangu kutoka Lalago, na wapenda na wajali na wathamini na wakumbuka sana. Hapa anachezea E-Newz, utazimwa kama mshumaa. Hai wadau wa E-Newz, naitwa Mudi Bryce, katibu timu wa Janja Classic Tabora. Hala kwa memba wote wa Janja Classic, Young wa leo, Stanley Mwani, Shadrack Mafi, Samuel Mahona, Mudi Chaz na Adija wa Tabora. My name is Franklin Platinum, all the way from Kinondoni, Dar es Salaam. I'm watching E-Newz all the time. Hello. Hi E-Newz, naitwa Robert kutoka Arusha na wapenda wote wana East Africa. Tafadhali tuendelee kuangalia EATV. Zoezi la kutuma picha na video fupi pia kwa ajili ya Hala 5 linaendelea kila siku. Anwani ni enews@eatv.tv. Asante kwa kutazama habari kali za burudani kupitia hapa. Endelea kutazama EATV wakati wote. Malizia burudani hii na video hii kali ya Hala 5 kwa leo.
Hey, my name is Edward. I want to say thank you for all information that you brought for us, and I'm just saying that you are welcome.
E-Newz.